Ako majuu. Niliosa manguo, nikaosa manguo. After manguo amerudi na fish. Hiyo fish hata ukunywa. Akaniambia si unipe shot moja. Ameenda kukunywa changa. Huyu boy alinidinya, alinidinya na mnajuanga Waluhya. I was still teenage. Imagine hiyo bado niko teenage. Alinidinya mpaka katapika kwa uso. Nilikaa chini niliambia Mungu, Mungu nitaishi kwa hii maisha mpaka nikufe. Nilikukosea wapi? I'm still young. Niliomba Mungu hivi. Niliambia Mungu mimi nitaishi kwa hii life. Hii ni matapiko. Mungu halali.
We, guys, that is Cindy Baby.
Kasolo.
We, ati hey.
Nanauzuna sahi. Niliuliza Mungu nitaishi hivi mpaka lini? Why? Why me of all people? Mzee, nimeosha nguo nimechoka, nimedinywa napewa 200. Mungu nitaishi kwa hii maisha until when? Nilikukosea wapi? I'm just a nice soul. God wipes my tears. He gives me everything I ask for him. God was me. God aliniona hata kama nilipitia hiyo ni daraja hiyo ya kuuza kuma, ndio watu wanijue. Hiyo ni daraja ya kupitia. Guys.
We, watu wangu, kila mtu ako na story, but story ya Cindy huwa inastua. Guys, mnasikia venye alisema ati huu mwanaume alimdinya, yaani mpaka ati akamtapikia kwa uso. Alikuwa ameenda amekunywa pombe, akakuja akamtapikia kwa uso, alafu alikuwa teenager, alikuwa mdogo. Imagine akamdinya mpaka akamtapikia. Alafu guys, watu wenye hamjui story ya Cindy, Cindy, venye TikTok tu ilikuja hivi, Cindy alienda pale akafungua TikTok na akaanza kusema ati last year, that was last year, akaanza kusema ati mnajua guys, TikTok haijakaa sana. Okay, imekaa, but saa hizi ndio watu wengi sana wamekuja ku notice TikTok last year, tuseme kutoka mwezi wa tano sasa kwa kukuja hivi ndio watu sana wameingia TikTok. And venye Cindy aliingia pale TikTok, kitu alianza kufanya ni kuambia watu nauza kuma. Alikuwa anakaa pale anaonyesha na kuma yake, alafu kuna time, most of the time akiingia pale live, alikuwa anaingia pale alafu wale wanaitwa aje, alikuwa anaingia alafu wana, sijui kama kuna mtu anagonga gate, but nitagoja nisikie tena. So alikuwa anaingia live, anaonyeshana kuma yake, yani anatoa nguo, but TikTok ilikuwa inamuangusha cause TikTok mnajua iko so restrict about. So guys, poleni sana, ni fundi wangu hapa ameingia saa ndio nilikuwa nimeenda kufungulia gate. Na siwezi taka asikie nikiongea na niko karibu na mahali anatengeneza. So Cindy akaanza sasa kwenda pale live, akutoa nguo kuonyeshana kuma, na watu wakapenda hiyo kitu sana. So watu walikuwa wanajaa kwa live yake hivi, but TikTok wakakuwa wanaangusha zile nini zile, akiingia wanafunga hiyo live. So alianza sasa anaenda pale na kisuruali kilikuanga kia white, kilikuwa kinakaa vibaya kichafu. Alikuanga anakaa sasa anakaa mbele ya, anaeka kamera alafu sasa anakaa mbele yake, so amevaa tu kisuruali tu peke yake. So akaanza kuambia watu anauza kuma na mia, ananyongesha na mia. That means anakupatia namba hapo, alafu unampigia, unaenda anakuonyesha mwili yake, alafu sasa after that wewe unamtumia mia, unamtumia mia, yeye anakuonyesha. So akafika mahali sasa akaanza kuambia watu anawatumia. Sasa akaanza anajirecord anawatumia. Alafu tena ikafika mahali akaanza kuambia watu na anatuma nini, na watu walikuwa wananunua, watu wa US walikuwa wananunua. Unajua Cindy mpaka alijengea mamake na hizo na pesa za nini za kuuza kuma na mia online. Alijengea hadi mamake nyumba nzuri smart. Haya.
So Cindy akauza akauza, ndio mnasikia akisema Mungu amemtoa mbali. Huyu amemtoa mbali na ako na story yake, yani ni ya kustua, inastua watu. So akaanza sasa kutumia watu video na watu, let me tell you guys, si ati nasema kitu yenye sijui. Mimi niko na video za Cindy akijieka nini, akijieka kiukaba, niko nazo, ziko kwa nini yangu, kwa ile kule app yenye nawaambiaga tunaekanga vitu chafu chafu at Passive TV, mwende muangalie huko kama mnataka kuona. Si mnajua tu ni wapi kunaweza kuwa na video chafu huko. Video za Cindy ziko huko akijirusha, watu wangu. Nawaambianga internet never forgets. Hizo video ziko huko from I think last year, na si moja si mbili, za Cindy ni mingi sana ziko huko zenye nilieka until now they are there. Na internet never forgets. So in case of anything, hizo video naenda tu nazitoa huko, kama maybe nataka mtu anataka nini kitu kama hiyo, naweza enda nizitoe huko. Internet never forgets. In case of anything, mtu kama Cindy kitu yani happen, watu wakuwa wanamuongelea na hizo video haziko, ukienda tu online usearch hizo video utazipata, utazipata. Hata saa hizi ukienda huko, nimewaambia hiyo app yenye ina hold hizo video chafu chafu, ukienda tu usearch lazima utapata hizo video za Cindy. So akakuwa sasa anauzia watu, akauza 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 until ilifika mahali sijui watu wa TikTok wakamuintroduce kwa hizi games za TikTok. So Cindy akakuwa ana play hizi games za TikTok, alafu akapata hii nini ya kulia, yani tu kitu ikifanya akinini analia. So watu walikuwa wanamhurumia, wanamtumia gift nini, mpaka Cindy akanunua gari. Saizi Cindy I think even anajenga kwake. Ni rahisi akuwe anajenga, amenunua mpaka gari. Watu walimchejia maisha, akaenda akaanza kuishi nyumba mzuri. Saizi anaishi nyumba mzuri, yani anaenda na lift. Let me tell you guys, ukiona Cindy akilia anasema Mungu amemtoa mahali, amemtoa. Hiyo time ya kujiuza guys, yani mpaka alikuwa tu life hivi, anaona simu ya mtu anampigia mtu ashamtumia pesa, anasema hey, acheni kwanza niende nikanini customer wangu. Hivyo alisurvive hivyo. Acheni niwaambie hiyo aibu. Mtu mwenye ako na familia, mtu mwenye ako na sisters, mtu mwenye ako na mtoto. Unajua by the way watu hawakuwa wanajua Cindy ako na mtoto. Watu walikaa until this year, I think 2 months ago ndio watu walikuja kujua Cindy uko na mtoto. Hakuna mtu aliwahi jua Cindy uko na mtoto. Hata watu wakiongea tu hawakuwa wanasema mtoto wake, walikuwa wanasema sasa mamake anaona nini, familia yake inaona nini ikiona mambo kama haya. Alafu acheni niwaambie, Cindy alikuanga amechomeka. Unaona hizo nini za, unaona huku kwa mapaja, hata unaweza tapika. Yani alikuanga anachomeka. Unajua Cindy ni mbrown, alafu sasa alikuwa amechomeka anakaa black, yani mpaka ungesikia yani kutapika, yani alikuwa mchafu sana, yani ukimwangalia tu hivi. Alafu sasa until now Cindy anakuanga mchafu, acheni niwaambie. Saa zingine unaweza ona ametema tu na ni kwa nyumba yake, nyumba inakaa smart but mtu ana nini, anachukua tu ki-t-shirt hapo na anashinda kama hii yangu sasa na makamasi. Yani Cindy anakuanga mchafu, ako kwa life na analia tu akitoa makamasi, saa zingine makamasi zinatoka huko. So imagine ana nini, yani alikuwa anakuja kwa life, yani anaonyesha na hizo mapaja zake, masuruali chafu, na watu bado imagine walikuwa wanaenda guy, akimi sijui watu wanaume, lakini sijui wanaume wanakuanga wanakaaje. Wanaume walikuwa wanaenda wananunua, walikuanga wanaenda wanatumiwa hizo video na Cindy, na walikuanga anasema kuna hata wanaume walikuwa wanamtumia hata 20K 30K, mwanaume tu kumtumia tu hiyo video tu hivyo anamchapa na 20K. Ta! Imagine. Hivyo ndio Cindy alikuja kuomoka. Saa hizi Cindy huwa hauzi nini, hauzi kuma online venye alikuwa anasema oh, kuma na mia, kuma na nini. Hauzi. Na by the way Cindy nilisikia juzi akisema kuna huyu msichana anaitwa Alicia Kanini na huyu mwingine anaitwa Akinyi, anaitwa nani? Anaitwa huyu msichana mwenye alikuwa Dubai, si mnikumbushe jina yake.
Anaitwa Akinyi, kitu kama hiyo. So huu msichana alikuwa ame advise Cindy wakuwe wanaenda kwa zile strip chat, wakuwe anaingia strip chat alafu wanauza mwili wao huko, lakini Cindy akasema hapana, hataki. Hata hiyo video nani Cindy amesema juzi alikuwa na hataki huyu msichana, akasema si uliniambia niingie strip chat, mimi nikakataa. Alikataa, akasema yeye haizi ingia huko. Yeye hata saa hizi alisema yani hiyo mambo ya kuuza kuma alimaliza. Saa hizi Cindy anaomba Mungu amsaidie, ampatie mwanaume 'cause Mungu hata amemsave kupata ukimwi. Juzi tu watu walikuwa wanasema Cindy ako na ukimwi, anameza madawa. Akakuja akajipima live on camera, akaambia watu mimi sina ukimwi, na kama mnataka kuona nikijipima, hii kamera sitaitoa hapa, nitajipima mkiona. And that's how it went. Alijipima watu wakiona Cindy hana ukimwi. So guys, that is it. And we hey, yani Cindy anapenda kulia, Cindy anapenda kulia, huyu msichana anapenda kulia, but hapo vyenye analia hapo namuelewa, cause you know she is grateful, she is thankful to God. Mungu amemtoa habari, hata kama amefanya hizo mambo mabaya mabaya, at least saa hizi she is happy and she is somewhere to testify that Mungu amemtoa mahali, Mungu amemfanyia jambo, Mungu amemtoa kujiuza na saa hizi anaishi maisha mazuri. You know guys, imagine yani ilikuwa aibu sana. Imagine ukienda tu life hivi unapata mwanamke mwenzako pale anajiuza, ametoa nguo, anasema sijui kuma na mia nini, you know, it was disgusting. And for now I'm happy for her and I wish her all the best. Mungu akuwe pamoja na yeye, aendelee tu kumbariki, and I hope maybe cause you know you never know, maybe TikTok maybe itakuja kufunga hizi mambo ya gift and whatever. Mi namuombea maybe akuwe ameinvest ndio at least atakuwa anapata pesa hata kama si online. Yeah, so guys, that is it. Kindly subscribe na wapenda sana. See you in the next video. Bye bye, much love.